Rasul manake mjumbe. Rasul ni yule aliopewa risala, aliopewa utume ili aufikishe kwa wengine. Mwenyezi Mungu mathalan anasema katika Qur'ani, ya ayuha rasul, ewe mtume, la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, yasikuhuzunishe wala wasikuhuzunishe wale wanaokimbilia katika ukafiri. Hawa min alladhina qalu amanna, miongoni mwa wale waliosema tumeamini, biafwahihim, kwa ndimi zao, wala tu'min qulubuhum, lakini nyoyo zao hazijaamini. Hawa wasikuhuzunishe ukahuzunika sana, kwa sababu mtume alikuwa na hiyo desturi ya kuhuzunika kila anapomwona mtu anapopotea anahuzunika. Sasa Mwenyezi Mungu anamuita ya ayuha rasul, ewe mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe uliopewa ujumbe kuwafikishia watu, ukiwaona wengine wanakengeuka wakatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu usihuzunike. Ametajwa kama rasul. Vile vile ukitazama katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuita mtume vile vile ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale uliopelekewa kwako kutoka kwa Mola wako. Min rabbika, Mola wako amekuletea habari, wewe mtume, balligh, yafikishe hayo. Sasa hapa hali kadhalika unaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomsifu au kumuita mtume wake kwa jina la Ar-Rasul. Haya ni mambo mawili tuliyoyapata mpaka sasa hivi. Jambo la kwanza, jina Muhammad limetumika katika Qur'ani, lakini sio kwa kuitiwa yeye moja kwa moja, lakini cheo cha Ar-Rasul kwamba yeye ni mtume aliyetumilizwa baada ya kupewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hii iko sehemu nyingi sana katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemuita hivyo. Sasa tukitazama namna gani vile vile Mwenyezi Mungu anamuita mtume wake kwa majina mbalimbali na vyeo, utakuta mathalan Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika aya mashuhuri inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu, rehma kwa watu wote duniani. Sasa hii aya tukitaka kutoka na jina la mtume au cheo, yeye ameitwa ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu. Kwa hiyo mtume anaitwa rahmatan lilalamin. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomuelezea. Ndugu yangu unayenifuatilia hapa, zingatia kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipewa cheo kikubwa sana, na cheo hichi yeye kaitwa rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Rehma hii si mchezo, rehma hii si mzaha, rehma hii ni kubwa. Yaani mtume ni rehma kwa kila anayejua maana ya rehma hii. Mwenyezi Mungu kamtuma mtume kuwa ni rahmatan kwa walimwengu wote, lilalamina,